Na ikiwa ni uzinduzi wa chuo cha Tabasamu Training College kilichopo Moshono Bara mkoani Arusha, chuo kinachoadhimia kukuza na kuendeleza taaluma za vijana na kugeuza elimu kwa vitendo hasa katika kozi zenye soko zaidi duniani kama vile Information Technology, Hotel Management, Pastry and Bakery, International Language, Tourism na kozi nyingine nyingi. Na ukiwa uzinduzi huo umeambatana na maandamano yaliyoanzia shule ya sekondari Moshono, maigizo pamoja na ufunguzi wa madarasa, yote yakiwa na lengo la kuelimisha vijana kwamba bado wana nafasi ya kujifunza. Mgeni rasmi wa uzinduzi wa chuo cha Tabasamu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Felician Ntahengerwa, akisindikizwa na wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani kote ikiwemo Uswizi, baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho, vituo vya kulelea watoto kama Shalom Center pamoja na viongozi mbalimbali.
Dear guests of honor, hi girls, hi boys, hello children. I'm so proud to join you today. It is a great honor for me to be here on such a worthy and happy day. I'm so happy to be in your wonderful country. During the last 10 years, since I came here first time to Tanzania, it became a part of my soul. Please accept the warmest greetings from the board of Tanzania Lächert in Switzerland. This is Dr. Walter Kälin, Jeanette Baumann, Dr. Fritz Ackert and Patrick Taylor. And please allow me to introduce my Swiss friends and sponsors of Tanzania Lächert and Tabasamu Campus. Please welcome Dr. Walter Kälin and his wife Sonia.
President, I would like to welcome Mr. Felician, the Arusha District Commissioner. Thank you.
Honorable Mr. Urs, the President of Tanzania Lechet, and your delegation. I acknowledge the presence of Mr. and Mrs. Gaudens Limo, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. First and foremost, I would like to extend my sincere gratitude for having me as your guest of honor in this inauguration ceremony of Tabasamu Camps here in Arusha. I am privileged to extend a warm and a sincere welcome to each one of you. To sponsors of Tanzania Lechet, I hope that you are enjoying the good weather and the hospitality of people of Arusha. I am honored to stand here and to acknowledge the good work of our esteemed sponsors through the NGO of Tabasamu Lechet. I am aware of the valuable work done by this NGO to our region and Tanzania at large. You have spent over $650,000 in 8 projects across Tanzania to support 850 orphans, building of 3 schools of schoolhouses and 2 dormitories, and also to provide support to 40 children to complete their ordinary and advanced level secondary studies. I have also informed that Tanzania Lechet has spent over $240,000 for the Tabasamu camps. And this project, often will have access to specialized training And vocational education for the children to become IT specialists, hairdressers, solar technicians, tailor and bakers. Distinguished guests, Tanzania Latches is doing a great work to support the effort of the government of Tanzania of ensuring that children, including orphans, have safe living environments and access to education. Also, we have seen their valuable contribution in bridging the gap between the academic knowledge and the practical skills by equipping youth with skills to meet the emerging demand of job market. We highly recognize your good work. Thank you. Distinguished guests, I am aware that our esteemed sponsors of Tabasamu Camp will visit tourist attraction in Ngorongoro, Tarangire, Manyara, and the Serengeti National Park for 10 days, if I'm not mistaken. We thank you for this schedule as you are contributing to our effort. We hope when you go back to your home countries, you will take the good memory of Tanzania with you. With these few remarks, let's all celebrate the good work of Tanzania Latchet, and I am ready to officially open this Tabasamu Camp. Asanteni sana. Mr. President, may you allow me to speak few words in Swahili to this.
Yes, sure.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa Tanzania Latchet kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuhakikisha kwamba watoto ambao tuseme hawakuwa na nafasi ya kujiendeleza au nafasi ya ndoto zao wanapewa nafasi na anaweza kuwa kwenye line ya ndoto zao. Kwetu sisi upande wa serikali tunawashukuru sana, kwa sababu jambo wanalolifanya ni jambo ambalo sisi kama serikali tunatakiwa tulifanye, lakini wao wanasaidia jitihada zao kwa serikali. Kwa hiyo sisi kama serikali tunashukuru sana, na tumesema tutawapa kila msaada watakaohitaji. Tunajua zipo NGO nyingi ambazo zinatumia magrupu kama haya hawa watoto kujipatia uchumi bila kuwasaidia, lakini hawa unajiona wanajitoa sana, wanajikusanya. Ukifuatilia Misauri alikuwa ananiambia kwamba kule kwao kuna baadhi ya matajiri wanajinyima walichonacho, wanaangalia kumsaidia mtoto wa Afrika. Na jana tulisherehekea siku ya mtoto wa Afrika, nikawa nawakumbusha wenzangu kwamba tunaposherehekea mtoto wa Afrika, tunaposherehekea sikukuu ya watoto, tujikumbushe kwamba watoto ndio walisi wa taifa letu. Kwa hiyo tuna kila namna ya kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawalinda, tunawasaidia ili waweze kutimiza ndoto zao, lakini waweze kuhakikisha kwamba taifa la Tanzania linaendelea kuwepo, lakini linaendelea kuwepo katika ushindani wa mataifa mengine. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi sana watoto hawa, na nimefurahi sana, nimeona wanafundishwa hata masomo ya IT, Information Technology. Yaani kwa kila kitu sasa hivi duniani, kama uko nyuma kwenye teknolojia, wewe tu utakuwa msindikizaji wa watu wengine. Kwa hiyo kila taifa linahakikisha kwamba linakuwa limejiimarisha kwenye teknolojia kila teknolojia inayovumbuliwa. Kwa hiyo niwaombe sana, lakini niombe tu jamii ya watu wa bara wanaozunguka hili eneo. Hawa wenzetu wamefanya kazi kubwa sana.
Ni wajibu wetu kuwasaidia, tusiwe sehemu ya kikwazo. Mtendaji, hawa isiwe sehemu ya kikwazo. Kama kutakuwa na jambo lolote linafanyika, please wasaidieni. Na sisi kama serikali tumesema tutasaidia na tutaunga mkono taasisi au mashirika yoyote ambayo yanasaidia kazi ambayo serikali tungeifanya. Lakini yale ambayo yanaleta tabia au vitu ambavyo sivyo, kwa kweli hatutasita kuwachukulia hatua. Nisipende kuchukua muda wenu mwingi, lakini tu ni kuwashukuru. Thank you Mr. Bruce and your delegation so for the job or big task you are doing here. Of course, you are complementing the effort of the government. So we appreciate, and we are telling you this, the government will assist you for any assist that you will need from us. We are here to assist you because you are doing the job that we are supposed to do ourselves. Thank you.
Naitwa Mwalimu Isaac Musa, ni mkurugenzi wa chuo cha Tabasamu Vocational Training College. Tuko Moshono. Kikubwa tunawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaohitaji ujuzi mbalimbali katika masomo ya ufundi hususan cherehani, bakery, utalii pamoja na kozi zingine na hata lugha mbalimbali za kimataifa. Kwa hiyo kwa wanafunzi watakaobahatika kusoma hapa kwetu tuna fursa nyingi. Kwa mfano wale wa cherehani, baada ya kuhitimu tunaweza tukawapa cherehani ili waweze kujiajiri wao wenyewe badala ya kutegemea kuajiriwa. Karibuni sana sana kwa yeyote anayejisikia, sisi hatuangalii umri wala jinsia. Kwanza jina ni Tabasamu, maana yake ni kwamba yeyote aliyebaki nyumbani ama mzazi anayekaa na mtoto wake ni kwamba anampotezea muda na anamharibia maisha. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu kwamba waje wajifunze kwa gharama nafuu, hasa watoto wa kike na hata wa kiume. Kwa hiyo ninawakaribisha wasibaki nyumbani, waje ili waweze kujiajiri bila kuangalia mazingira ambayo watakuwa katika mazingira hayo. Niseme tu kwamba kwa mzazi yeyote ambaye anambagua mtoto wake kwa namna yoyote ile, kama mnavyosema kwamba swala la jinsia hasa kwa watoto wa kike, hiyo ni kupitwa na wakati. Naomba kwa mzazi yeyote sasa hivi asiangalie huko. Mtoto ni mtoto na jamii yetu ni moja. Sote tunapambania jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo niwakaribishe waje wajifunze, wasibaki nyumbani, wote waje, wa kike, wa kiume waje wakasome.
Kwa majina yangu mimi naitwa Debora. Nafurahi sana kwa kufunguliwa kwa chuo hichi kwa sababu nitajifunza mengi kutoka hapa. Na nimefurahi sana kufunguliwa kwa chuo hichi kwa sababu mimi pia nilikuwa nahitaji kusoma na napenda sana kusoma kwa kweli. Hapa nitapokea mafanikio mengi sana kutoka hapa.
Mhandisi Abel Laiza ni mmoja wa wahandisi waliofanya marekebisho ya kujenga majengo hapa, na jengo langu kuwa jengo jipya kwa 100% kwa sababu lilianza mwanzo mpaka mwisho kwa material mapya. Nimefurahi kukutana na taasisi hii ya Tabasamu na wamejiandaa kwa kweli kwa ajili ya kuwahudumia vijana wanaozunguka eneo hili wa karibu na mbali. Kwa hiyo yeyote anayeniona mbele ya kamera hii, aidha wazazi au vijana wenyewe wanaomaliza form 6 kidato cha 4, na wakaribisha sana hapa katika chuo hiki cha Tabasamu Campus, kwa sababu wamejipanga na wako tayari kutoa mafunzo ya ufundi kwa vijana wetu. Vijana aina wote wanakaribishwa, wa kike na wa kiume, kwa ajili ya kupata elimu ya mafunzo ya taaluma mbalimbali zinazotolewa hapa. Asante.
Nikukaribishe katika chuo chetu pendwa cha Tabasamu, timize ndoto zako kwa kozi za muda mfupi na muda mrefu na kwa bei nafuu kabisa.